Hospitali ya Taifa ya Akili Mirembe imetumia shilingi milioni 70 ndani ya mwaka mmoja kuhudumia wagonjwa 34 wa afya ya akili katika matibabu na malezi yao baada ya kutelekezwa na familia zao. Wagonjwa hao ni wale waliofikishwa hospitalini hapo na Jeshi la polisi, wasamaria wema na familia zao kwa ajili ya matibabu, na baada ya kuwafikisha waliwatelekeza bila kuwafuatilia maendeleo yao. Kaimu Mkuu wa Kitengo cha Habari na Mawasiliano wa hospitali hiyo, Christian Alais, amesema wagonjwa hao wamekuwa wakisababisha hospitali hiyo kuelemewa na gharama za kuwahudumia. Alais amesema hospitali hiyo hutumia gharama kubwa ya kuwahudumia wagonjwa hao hasa kwa upande wa chakula. Kwa kila mmoja hutumia chakula cha shilingi 6,000 kwa siku ambacho kinagharamikiwa na hospitali. Mbali na hilo, wagonjwa hao wanalala na kuishi hospitalini hapo, kwani hata baada ya kupona hawana pa kwenda na wengi wao hawakumbuki walipotoka na hata wanaokumbuka hawawezi kurudi makwao na hivyo kubakia hospitalini hapo. Anasema tuna wagonjwa 34 ambao wamepona lakini familia zao zimewatelekeza hapo hospitalini, na kati yao wanaume ni 18 na wanawake wapo 16 ambao wanaishi na kula hapa hospitalini kwa kuwa hawana mahali pa kwenda. Amesema wagonjwa hao ni wale waliokaa muda mrefu bila kufuatwa na familia zao, ambapo kuna wengine wamekaa kwa miaka kati ya 5 hadi 10. Amesema pamoja na hospitali kuwa na utaratibu wa kuchukua namba za simu za ndugu wa wagonjwa, lakini baadhi yao hutoa namba ambazo sio sahihi, na wale waliotoa namba sahihi wakipigiwa huwa wanabadilisha namba, hivyo inakuwa vigumu kuwapata tena. Na wengine wakisikia ni hospitali ya Mirembe alipoacha mgonjwa ndio wanaompigia, anasema amekosea namba ili tu usiendelee kumsumbua kuhusu ndugu yake aliyeumwa. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kwa taarifa nyingine nyingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV.